Tuendelee kuwa na amani katika nchi yetu na tuendelee kupata maendeleo tunayoyatarajia katika nchi yetu. Na inshallah nikuombeni nyote viongozi wa msikiti na waumini nyote mlioko hapa, basi mtuombee dua, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuiongoza nchi hii kwa haki. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyafanya yale yote ambayo wananchi wanayatarajia. Na inshallah kwa dua zenu hatuna shaka yote kwamba Mwenyezi Mungu atazipokea dua na inshallah tutafanikiwa.
Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa wito huo katika salamu zake kwa Waislamu baada ya kukamilika ibada ya sala ya Ijumaa katika Masjidi Munawwara uliopo Chumbuni, mkoa wa Mjini Magharibi. Vile vile Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amekubali ombi la waumini wa msikiti huo kusaidia upatikanaji wa mazulia kwa ajili ya kuswalia.
Niseme nimepokea ombi la imamu wetu kwamba msikiti huu unahitaji mazulia. Nimelipokea na inshallah tutalifanyia kazi ili tuweze kupata mazulia mapya kwa ajili ya msikiti wetu huu.
Katibu wa Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amewasisitiza Waislamu kuzingatia sifa na taratibu za kisheria katika kuchinja wanyama kuelekea sikukuu ya Eid el-Hajj.
Ng'ombe tunaweza kushirikiana watu saba, ngamia tunaweza kushirikiana watu saba, mbuzi hatushirikiane, mbuzi mmoja mtu mmoja, kondoo mmoja mtu mmoja. Lakini pia tuangalie utaratibu wa kuchinja. Ng'ombe awe ametimiza umri wa miaka 2, sio ng'ombe ambayo kazaliwa leo unaweza ukachinja. Ng'ombe atimie miaka 2 na kuendelea mbele, ndio huyo anaotakiwa. Hii ni ibada, kwa hivyo lazima tuzingatie umri. Lakini chengine cha kuzingatia katika hapa, haitakiwi kuchinja mnyama ambaye pengine ana ila, pengine mnyama huyo pengine mgonjwa.
Mapema khatibu wa sala hiyo ya Ijumaa Sheikh Simai Juma Ali amewaeleza Waislamu ubora wa siku 10 za mwezi wa mfunguo tatu pamoja na fadhila zake.
Kila siku moja thamani yake, malipo yake na thawabu zake ni sawasawa na masiku 1000. Wa yaumu Arafa, na siku ya Arafa biasharati alafi yaum, ni sawasawa thamani yake na masiku 10,000. Wa huwa yaumu tasi min Dhilhijja, nayo ni siku ya mwezi 9 katika mwezi wa mfungo tatu.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi mara tu baada ya kukamilika kwa sala ya Ijumaa alifika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja kuwajulia hali wagonjwa waliolazwa hospitalini hapo, ikiwa ni utamaduni wake aliyojiwekea. Miongoni mwa wagonjwa hao ni pamoja na Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto Nasor Ahmed Mazrui pamoja na wagonjwa wengine wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.